Karibu sana msikilizaji wangu wa Mirindimo Sasa. Leo ningependa kumzungumzia mwanasiasa maarufu na ambaye kwamba ni mashuhuri barani Afrika na hata duniani nzima, ambaye kwamba aliwahi kuwa waziri mkuu wa nchi ya Kenya, anayefahamika kama Raila Amolo Odinga. Nikisimulia historia ya maisha yake na yale ambayo kwamba alifunguka katika kuyaeleza katika harakati zake za maisha yake ya kisiasa. Waziri huyo mkuu wa zamani wa Kenya, Raila Amolo Odinga, amepanda katika urefu ajabu wa mafanikio na kuweka jina lake katika urefu ambao haujaguswa katika nyanja ya kisiasa nchini Kenya. Ni wazi kuwa Raila Odinga amechangia kiasi kikubwa kwa uhuru ambao Wakenya wanadai kumiliki leo kutokamana na kujitolea kwake katika kupigania uhuru huo na demokrasia. Raila Odinga katika kitabu chake maarufu Flames of Freedom amesisitiza mateso aliyopitia baada ya kuburutwa hadi kwenye ghorofa iliyokuwa karibu ya wapangaji wa mapinduzi ya 1982 ambayo yalikuwa yameandaliwa katika harakati za kutaka kupindua serikali ya Mzee Moi. Raila anasema kwamba kukamatwa kwake bila kujali kulimfikisha mikononi mwa kitengo cha huduma maalumu ambacho hakikuwa na huruma, ambacho kilikuwa kikijulikana sana kwa kutesa kwao, huku lengo kuu likiwa ni kulazimisha kukiri kwamba ndiye aliyepanga mapinduzi hayo. Katika kitabu hicho, Raila anafichua kuwa Josiah Kipkurui Rono, afisa mkuu wa polisi kutoka kitengo cha huduma maalumu, alipewa jukumu la kuongoza timu ya maafisa ambao walikuwa wameagizwa kumtesa, akieleza kuwa wakati mmoja alivunja miguu meza ya mbao na kumpiga kichwani mara kwa mara. Raila aliandika, "Mapigo na mateke ya kichwani mwangu yalinichanganya na nikaanguka kwenye sakafu chafu. Josiah Kipkurui Rono na polisi wengine watatu walinishukia kwa mateke kifuani na sehemu za siri." Na Kipkurui Rono akifichua, "Ni ama unasema ukweli au utakuwa nyama mfu. Ndipo niliposubiri mwisho wangu, lakini haukufika." Hii ni historia fupi ya yale aliyopitia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kwa habari kama hizi na zinginezo, basi ningependa ubonyeze alama ya subscribe pamoja na alama ya kengele ili upate kufuatilia makala haya pindi tutakapoyaeka katika chaneli yetu.